Ni furaha iliyoje kuwa na wewe tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya ufugaji wenye mafanikio zaidi. Leo nitaenda kuzungumzia mbinu za kufanya katika kuondoa na kuepusha kuku wako na madhara ya mbu. Ila kabla sijaendelea, hebu bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyoko hapo chini, kisha bonyeza kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupokea mfululizo wa vipindi vyetu pindi tutakapokuwa tumeviweka. Jambo lingine, tafadhali bonyeza alama ya like inayoonekana hapo chini kushoto kwako, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umesaidia elimu hii iwafikie watazamaji wengi duniani kote. Asante. Je, wewe ni mfugaji mdogo na hauna mbinu za ni namna gani utakuza biashara yako? Vipi unasumbuliwa na vifo vya vifaranga na magonjwa ya kuku yasiyoisha? Je, wewe ni mwenye ndoto pana ya ufugaji ila hujui ni namna gani utaikuza ndoto hiyo na kuwa kweli? Najua unatamani kuwa mfugaji mwenye mafanikio. Sisi tuna majibu ya changamoto zako na ni sisi pekee ndio tutakao kufikisha unapopataka, kwani tuna wataalamu waliobobea katika ufugaji wa kuku. Kuku Village tuna mpango maalum kukusaidia kutimiza ndoto zako. Kwa kulitambua hilo, tumekuandalia madarasa ya ufugaji kwa njia ya WhatsApp yatakayokuwa kila wiki kuanzia mwezi Machi na kuendelea, siku za Jumatatu mpaka Jumapili, na lengo ni kukusaidia kupata kile unachokitaka kwa gharama kidogo tu. Utachangia kiasi cha shilingi 5,000. Tuma mchango huo kwenda kwenye namba zifuatazo: 0744674406 au 0621063255 au 0784655413. Ukishatuma mchango wako, tutumie message kwenye namba ifuatayo 0621063255 ikijumuisha majina yako, taarifa za muamala na namba ya WhatsApp utakayotaka itumike darasani. Faida utakayoipata baada ya mafunzo ni kupata usaidizi wa kitaalamu katika ufugaji wako siku zote. Unangoja nini? Wahi sasa, kwani Kuku Village ni kisima cha maarifa. Nyote mnakaribishwa. Katika sehemu ya kwanza tuliangazia ni madhara gani kuku wanaweza kuyapata yanayosababishwa na mbu, na kama haukubahatika kufahamu, hebu bonyeza hapo juu kisha ujifunze kabla ya kujua mbinu za kuyatatua na kuweza kuyazuia. Bila shaka tumejifunza na kuona kumbe mbu hawa hawa ambao tunawapuuzia wana madhara makubwa sana katika ufugaji wetu na katika kuku tunaowafuga, na kama hakutokuwa na hatua zozote madhubuti zitakazoweza kuchukuliwa, kuna hatari ya kupata hasara nyingi sana. Sasa basi, nini kifanyike? Kaa hapo hapo usiondoke. Zipo mbinu nyingi za kufanya katika kuhakikisha mazingira unayofugia hayana mbu, na hatua hizi hazipishani na hatua za kuchukua katika kudhibiti mazalia ya mbu wanaosababisha magonjwa kwa binadamu kama malaria. Na hatua hizi ni pamoja na kufukia madimbwi yote ya maji yaliyoko karibu ya mabanda, kuhakikisha mashimo ya choo yamefunikwa ili kutokuruhusu mbu kuzaliana, na kama liko wazi kwa namna moja ama nyingine, basi jitahidi huo unamwagia mafuta ya taa kila baada ya wiki. Hii itapelekea kuua viluilui vya mbu. Pia kama kuna makopo au vyombo vinavyotunza maji katika mazingira ya mabanda, ni vyema kuyaondoa. Jambo lingine la kufanya ni kama mazingira ya mabanda yamezungukwa na nyasi na mapori, ni vyema kuyaondoa ili kuondoa uwezekano wa mbu kuzaliana na kukulia humo. Pia kwa kesi ya ndui, kama unaweza, mabanda yote ya kulelea vifaranga yanatakiwa yasiruhusu mbu kupenya. Hii itasaidia. Na vifaranga wako kama ni wachache, unaweza wawekea neti kuzunguka bruda ili kuwakinga na mbu hao wasababishao ndui. Na utakapokuwa unataka kuwahamishia katika mabanda ya kulelea kuku, hakikisha umewachanja ndui kwanza, ili hata kama wakiumwa na hao mbu wasiambukizwe ugonjwa huo. Na kwa kesi ya mbu kuzidi mpaka kuua kuku, ni vyema kuwadhibiti kwa hatua nilizozieleza hapo juu za kuhakikisha hawazaliani kwa wingi. Pia kuna aina ya maua ambayo unaweza kuyapanda pembeni mwa mabanda yako. Maua hayo ni kama basil na lavender, ambayo huwa yanatoa harufu ambayo mbu hawaipendi, hivyo wakisikia huwa hawakai maeneo hayo. Bila shaka naamini umepata elimu bora kabisa na ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine yote ile isipokuwa Kuku Village. Na kwa kulitambua hilo, hebu bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe iliyoko hapo chini, kisha itatokea kengele, ibonyeze.
Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia ya Kuku Village. Kwa maswali, maoni, ushauri, hebu tuandikie hapo chini nasi tutakujibu. Ila usisahau kusubscribe na kulike chaneli hii, kwani Kuku Village ni kisima cha maarifa. Karibu.